Promota wa ngumi za kulipwa Bob Arum ametoa maneno makali kidogo kwa bondia Anthony Joshua akimwambia kwamba atauawa iwapo atapigana na bondia Tyson Fury mwaka huu. Mabondia hao Anthony Joshua pamoja na Tyson Fury wanaonekana kukubaliana kuhusu pambano lao lililokuwa linasubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu baadaye mwaka huu kufuatia maongezi yao katika Twitter, huku majadiliano yakiendelea kati ya pande zote mbili ili kupata tarehe rasmi ya pambano hilo. Promota Arum, hata hivyo, ambaye anahusika katika kukuza kipaji cha Tyson Fury, alizungumza na Boxing Social kupitia Zemila na ametilia shaka uwezekano wa pambano hilo kufanyika kabla ya mwaka 2023 kwa sababu ya hali ya Anthony Joshua baada ya kupigwa mfululizo dhidi ya Alexander Usyk. Sifikiri pambano hilo kama litafanyika, alisema promota Bob Arum ambaye ni mzee huyu mwenye miaka 90. Wakati Tyson Fury angetaka jambo hili litokee, nilijiweka katika viatu vya Eddie Hearn pamoja na Anthony Joshua, na baada ya kushindwa mara mbili na Usyk, jambo la kwanza unalotaka kufanya ni kumrudisha ulingoni na kumpa pambano mawili ambayo ni kama kuwarejeshea imani watu. Ikiwa bondia Anthony Joshua atarudi tena ulingoni tena kupigana na Fury, yatakuwa ni mauaji, alisema promota huyo Bob Arum alipozungumza mapema hii leo. Bondia Anthony Joshua ilionekana anataka kuchukua mapumziko ya muda mrefu, lakini mwenzake Anthony Fury alimtumia ujumbe katika Twitter kama kutoa ofa hadharani ya pambano lao, na alitumia video hiyo ya Twitter mapema wiki hii kumtumia salamu mwenzake Anthony Joshua kwamba anataka apigane naye. Na bondia Anthony Joshua akajibu kwa kusema kwamba yuko tayari kwa ajili ya mechi hiyo, lakini Tyson Fury alilazimika kufanya mazungumzo na wakala wake kabla ya kupanga chochote. Fury alitoa ofa ambapo promota Eddie Hearn, promota wa Joshua, alikubali hadharani, lakini kunaaminika kwamba kuna swala la tarehe. Fury alitaka kupigana haraka iwezekanavyo na Joshua akitaka muda zaidi. Pambano hilo halina mvuto kama vile wakati ule Joshua alipokuwa hajashindwa, lakini wengi bado wana nia ya kuwaona wababe hawa wawili wakipigana. Wawili hawa walipaswa kupigana msimu uliopita wa joto baada ya Anthony Joshua kurejesha mataji yake baada ya kupigwa na Andy Ruiz Jr., lakini Fury alilazimika kupigana na bondia Deontay Wilder kwanza, huku Joshua akipoteza kwa Usyk mara mbili. Promota Arum amesisitiza kuwa pambano hilo halitafanyika mwaka huu kufuatia kupigwa kwa bondia Anthony Joshua dhidi ya bondia huyo ambaye ni raia ya Ukraine, namzungumzia Alexander Usyk. Promota Bob Arum alisema kwamba namaanisha kwamba Joshua si bingwa tena, lakini tena tusikurupuke. Siamini kwamba Fury dhidi ya Joshua itatokea mwaka huu kwa sababu kila kitu ninachojua kuhusu ndondi kutoka kwa mtazamo wa Joshua kinaonyesha kwamba halitafanyika pambano hilo, alisema promota Bob Arum alipozungumza mapema hii leo. Nini mtazamo wako kwa maneno haya ya promota huyu wa umri wa miaka 90 Bob Arum akisema kwamba ikiwa bondia Anthony Joshua atarudi tena ulingoni mwaka huu tena kupigana na Tyson Fury, basi atakuwa ni mauaji, yani mauaji atakuwa kwa Anthony Joshua, au atapokea kipigo kwa kupigwa kama ngoma. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, na kwa urahisi zaidi unaweza kufuata maelezo ama kubonyeza linki za hapo chini katika description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa msikilizaji, kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, yoyote yule, tunakaribisha matangazo, utangaze nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Tutakuwekea matangazo yako hapa kwa bei nafuu zaidi.
Cha kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia katika namba zetu ambazo tutakugea endapo utatuandikia ujumbe mfupi au kutu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Tutakupa maelekezo namna ya kuweka tangazo lako hapa 1news Tz.